Tukianza moja kwa moja na mtu wa kwanza, alkharafu. Taarifu alkharafi, tuangalie maelezo ya mtu ambaye anaitwa alkharafi. Alkharafu huwa fasadu la akli, maana yake ni kuharibika kwa akili, minalkibari, kutokamana na utu uzima au uzee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna wale ambao huwachukua wakiwa bado wapo matumboni mwa mama zao, anapotoka duniani tayari ashakufa. Kuna yule ambaye huzaliwa, wakati ule huzaliwa akapiga ukelele mmoja, na pale pale baada ya kuiona dunia ikawa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kuna wale ambao huwaweka mpaka katika umri wa kuweza kubaleghe na akawachukua, na wale ambao wakafikia umri wa kuoa na Allah akawachukua, na kuna wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapa nyongeza ya umri wakafikia kuzeeka mpaka akili zao kuweza kutoweka na kupotea. Sasa yule ambaye atakuwa yupo katika mazingira ya uzee mpaka akili yake imepotea, tunataka kuangalia hukumu yake kupitia hii ibada ya kufunga, ana hukumu gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hukumu saumi al-mukharrifi, hukumu ya ibada ya kufunga kwa yule mzee ambaye akili yake imebadilika. Laisa ala al-mukharrifi saumun wala qada'un, huyu ambaye akili yake iliyobadilika kwa kupitia kuzeeka zaidi hana ibada ya kufunga na wala hatakiwi kulipa. Wa huwa ikhtiyaru Ibn Baz wa Ibn Uthaymin, na hii ndiyo kauli ambayo imechaguliwa na mwanachuoni Ibn Baz pamoja na Ibn Uthaymin. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Asharhul Mumti'i libn Uthaymin, kitabu nambari 6 ukurasa 323. Lakini pia nenda kwenye kitabu Majmu'u Fatawa wa Rasaili al-Uthaymin, kitabu nambari 19, utayapata maneno kwenye ukurasa 77. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa akili yake imepotea kwa sababu ya uzee aliyokuwa nao, basi moja kwa moja mzee huyu hafai kufunga na wala hafai kulipa. Hiyo ndiyo hukumu ambayo ipo mbele yetu. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili kutokamana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mama huyo. Ani nabii sallallahu alayhi wasallama qala, kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema, rufia alqalamu an thalathatin, imeinuliwa kalamu kwa watu watatu. Wa dhakara minhum, na akataja Mtume sallallahu alayhi wasallama miongoni mwa watatu hao, wa anil ma'tuhi hatta yufiqa, na yule ambaye atakuwa amepatwa na tatizo la akili mpaka arudi sawa au mpaka azinduke. Kwa hiyo tukimwangalia huyu mzee, kwa sababu ya uzee ambao aliofika ndani yake, akili yake imefikia mahala imefanya nini? Imepotea. Sasa ikiwa akili imepotea, hana hukumu yoyote ambayo itamlazimu katika kufunga mpaka akili yake iweze kurudi sawa. Ina maana akili ikirudi sawa, atawajibika pale mahala aliporudi sawa akili yake aendeleze ibada ya kufunga iliyobakia. Lakini ikiwa bado atakuwa yupo katika hali hiyo, hafai kufunga na wala hafai kulipa mzee kama huyo. Rawahu an-Nasaiyu, hadithi imepokewa na An-Nasaiyu, utaipata kwake kwa nambari 3432, wa Ibn Majah utaipata kwa nambari 2041. Wajhu dalala, tunaangalia wajhu dalala, yani njia na muongozo ya dalili. Anna al-mukharrifa, yule ambaye kwamba akili yake iliyoharibika, Lamma ikhtalla wazala shuuruhu, pindi ilipovurugika na kuondoka hisia zake na kuondoka ile akili yake, swara min jinsi almajanin, amekuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wendawazimu, walmatuhin, na watu ambao waliokosa akili, wala tamyiza ladaihi, na wala hana uwezo wa kutofautisha kwake yeye, yani kutofautisha hili ni zuri na hili ni baya, bisababi lharami, kwa sababu ya uzee. Kuna baadhi ya wazee wakizeeka, wakifika katika hali kama hii, hawana uwezo wa kubainisha ya kwamba hili ni zuri na hili ni baya. Mimi nimewahi kumshuhudia mzee, imefikia mahala amepoteza hata akili ya kuwatambua watoto wake. Nimeshuhudia bi ummi ainaya, kwa macho yangu mawili haya. Sisi ni watu wa ruqya. Sasa wakati mwingine watu huwa wanajaribu kuyaangalia haya mazingira, wakiona labda ni mazingira ya kupitia mas au ni mazingira ya kupitia sihir, yani kupitia upande wa majini au kupitia upande wa uchawi. Sasa mtu unaitwa pale, unaambiwa shekhe, huyu ni mzee wetu, alikuwa alhamdulillah vizuri, lakini imefikia mahala leo amepoteza mpaka akili ya kujua huyu ni mke wangu, huyu ni mtoto wangu, jina la mtoto wangu ni hili, la huyu ni hili, hajui. Imefikia mahala hapo. Lakini ukimwangalia yule mzee, wallahi amezeeka, maana ya neno uzee. Sasa mpaka we mwenyewe wajiuliza, hapa kweli ni masala ya ruqya au ni masala ya uzee haya? Sasa watakiwa uanze kuwaleta katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwakumbushe maneno ya Allah jalla fi ula, Mwenyezi Mungu aliposema waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi afala ya'qilun, na yoyote ambaye tutampa umri zaidi, tutampa miaka mingi zaidi, tunampunguzia kutokamana na maumbile yake kitu fulani, hivi amtii akili nyi wanadamu. Sasa hapa ndio inathibitishika ya kwamba mzee huyu ambaye umri wake umepiga hatua zaidi, huwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampokonya sehemu fulani katika mwili wake. Kwa hiyo mzee wa aina hii moja kwa moja hafai kufunga na wala hafai kulipa ibada hiyo ya kufunga. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, fala shay'a alaihi, hana kitu chochote anachostahiki kukifanya juu yake kupitia ibada ya kufunga. Nenda kwenye kitabu Fatawa Nuri ala Darbi Libni Bazi, utakwenda kuyapata maneno haya insha Allahu taala.